Kote kule, yani kokote kule sisi tunasherehekea. Kwa sababu gani? Ushindi kama huu hapa sio kwa Simba peke yangu, Tanzania nzima tumeshinda leo. Tanzania.
Mwarabu kajidondosha wewe.
Mwarabu mwenyewe katapeta kama uji wa mdenda hivi. Umeona mwanangu, yani yule kuku wa mdondo, yule kuku wa mdondo. Kwa sababu gani? Tulijua sisi tunavuka. Umeona sauti yangu hii? Nina siku mbili sauti yangu imekauka.
Unamwambiaje mtani, fainali mnafika?
Fainali tunaenda. Fainali tunaenda. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeona Simba kama Simba tumekutana na vigogo wengi. Vigogo hao kuna Wydad, Al Ahly, Zamalek mwenyewe akiwepo. Na ni wote tumekutana na Raja mwenyewe nimekutana nao. Tumekutana na Kaizer Chiefs, tumekutana na Orlando, Sembusa Al Masry, Al Masry sana Njombe mji. Al Masry sana Njombe mji. Umeona? Kwa hiyo hii ni taarifa kwa Zamalek, kwa yeyote, kwa yeyote.
Walikuwa waamini macho yao, waamini macho yao. Hapo ndo kwa Mkapa. Hapo njoo gusa unacho njoo nyumbani kwa Mkapa. Ushindi huu una maana gani kwenu mashabiki wa Simba? Ushindi wa juu. Tunafurahia sana kushinda. Kwanza tumevuka. Hii tumevuka. Mwarabu kajidondosha wewe, mwisho wa siku kama Mwarabu hawezi kudondosha kwa Mkapa na siku hii. Naona historia hiyo. Na hapa tushavuka. Fainali, fainali naenda tumevuka. Sawa.
Hapa ndo kwa Mkapa, hapa ndo kwa Mkapa. Hii tulisema tunavuka, tumevuka na imeisha kistaili hiyo. Imeisha.
Sawa. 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 Hongereni sana mashabiki wa Simba, hongera sana.
Imeisha. Asante sana.
Nini hasa siri ya ushindi wenu?
Nani?
Nini hasa siri ya ushindi wenu?
Mwalimu Fadlu, Mwalimu Fadlu.
Hongera sana. Tuzungumze.
Hii mpaka finali.
Mambo vipi? Mambo ni aje?
Mambo safi.
Nini hasa siri ya ushindi wenu?
Aongee, tunashukuru sana.
Nini hasa siri ya ushindi wenu?
Sio ushindi wetu, wala timu yetu inapambana, umeona? Tunacheza kwa umoja, yani timu inacheza kwa spirit, umeona? Ndio maana hivyo. Kuona yote atakayekuja katika uwanja huu anakaa. Hata wewe nani?
Finali mnatoboa?
Uhakika hiyo, uhakika.
Haya, haya.
Okay, hello.
Habari?
Habari nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Furaha iliyoje?
Furaha ni kubwa sana kwa sababu hii ni historia tumeweka kwa mara ya kwanza. Wenzetu wameshindwa, lakini sisi Simba tumeweza kuifanya.
Walifika finali, hawajashindwa.
Na sisi wenzetu wanasema waamini hiyo, lakini sisi tunazungumzia karne hii. Sisi kama Simba tunajua tulijipanga na tunajua nini tunafanya. Tuna timu nzuri na tulikuwa tunajenga timu, lakini kwa sasa hatujengi timu. Sasa hivi tumetengeneza timu ya ushindani ambayo inaweza kufika mbali. Hakika kabisa tuna nafasi ya kufika fainali kwenye kombe la.
Katika mchezo wa leo, nani kwako unaona anastahili kuwa mchezaji bora kama ungepewa nafasi ya kuchagua?
Mimi mchezaji bora kusema kweli ni goalkeeper Kamara. Kamara anastahili kuwa mchezaji bora kwa sababu amefanya kazi kubwa sana katika hizi penalty. Mara nyingi ushindi unatokea kwenye kufanya kazi kama hizi za penalty. Kamara ni mchezaji bora wa leo.
Mnaenda kukileta kikombe cha kombe la shirikisho hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Hakika tunaweza safari hii. Hakika tunaweza. Kwa sababu tunacheza na uhakika, tunacheza na Zamalek. Kwa hiyo yoyote atakayekuja tutacheza naye, lakini sisi tuna uhakika tutacheza na Zamalek.
Wenyewe wanakuambia yoyote na aje kwa Mkapa. Simba amefuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.